Tumekutana tena ndani ya Sports Gear, tumekutana tena ndani ya PMTV. Nasemaje? Ijumaa imefika wewe. Maneno kidogo alafu Sports Gear kwa wingi. Tunaizungumza michezo kwenye zile gia kali kabisa ambazo tunakuangalia, tumekuandalia, lakini pia tukiangalia ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti. Tuna gazeti la Mwanaspoti, tuna gazeti pia la Champion Ijumaa. Kwa tutakuja kuangazia taarifa zinazoendelea, lakini zile thank you ambazo zinaendelea kutembezwa tutakuja kuzipitia pia kinagaubaga, kuangalia ni kipi ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye wale ambao wanahama huku wanaenda huku, wale ambao wanahama waeleweki wanaelekea wapi mpaka sasa hivi, lakini wengine ambao wanatajwa kwamba wataondoka, lakini mwana wanasema ameongeza mkataba. Kwa tutakuja kujadili zote ndani ya Sports Gear. Mimi naitwa Justo Julius, lakini pia nipo na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo, mtu mbadi, the one and only, the incredible boy, Wakala Ayubu Mgando.
Wakala. Wakala ndo zito.
Wakala ndo zito.
Wakala sasa hivi.
Tuwe yote tubaki na wakala.
Wakala ndo zito kwa
Sawa.
Basi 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 basi
sababu linanipa heshima na linanipa fedha. Wakala.
Si linampa heshima jamani, nataka kumpa heshima.
basi, imetosha, imetosha ndugu yangu, imetosha basi bana.
Ah, basi sasa inatosha.
Ah. Mbona niangalia kwa matamanio eh?
Yaani mimi nakutamani wewe.
Yamekuwa hayo.
Umeniangalia kwa matamanio, yani kwamba ukija hujanitamani, umeniangalia kwa matamanio,
Yaani mimi nakutamani wewe.
Sasa
kuna
Sasa
makosa kuangalia kwa
tofauti.
matamanio ni nini sasa? Si nimekutamani wewe, matamanio ni nini?
matamanio si ndo amekutamani
Naomba namba zenu za mwalimu wenu wa Kiswahili.
jamani?
Nini maana ya matamanio?
Hivi
Kuangalia kwa matamanio na kutamani kitu ni kitu kimoja
ndio huwezi kukiangalia kitu kwa matamanio kama hujakitamani.
Kama hujakitamani.
kweli?
Ila unaweza ukitamani kitu lakini usikiangalie kwa matamanio.
Usikiangalie.
Sijui unaelewa? Yaani mimi ngoja, no.
Sasa mimi naye tofauti yako mimi na nini? Umeona
Let me tell you.
Wewe unasema
tayari, basi tayari umeshakuja.
Ngoja nikwambie. Subiri kwanza. Sijaja bado.
Umeshakuja mama, relax, umekuja, umekuja.
Yaani wewe umesemaje? Amekuangalia kwa matamanio lakini maandishi
Ameniangalia kwa matamanio, sio ananitamani mimi.
mtu akikuangalia kwa, yaani mimi hapa nikikuangalia sasa hivi.
basi ngoja nimwangalie kwa matamanio Justa.
Afu inawezekana akawa hajanitamani. Afu muangalie mtu kwa matamanio.
Wewe umemtamani Justa? Ah, sema ukweli, umemtamani Justa.
Mimi nimekutamani wewe.
Ah, ngoja, umemtamani Justa.
Mimi nimekutamani wewe.
Ah, tuanze na Justa, umemtamani Justa, umemtamani Justa.
Mimi nimekutamani wewe.
Umemtamani Justa.
Sawa bwana, sisi hapa tupo kwa ajili ya kuzungumza kimichezo, lakini tunamzungumza Mayele leo hii. Nikugusie tu kwa juu juu, tutamzungumza Mayele, ana tetesi ambazo naye zinaendelea na klabu ya Yanga, lakini pia kwa zile thank you ambazo zinaendelea kutembea ndani ya klabu ya Simba. Jana zimetembea nyingi kweli kweli, tutakuja tu kuzungumza hapa juu kwa juu, lakini pia tutakuja kuangalia kuhusiana na magazeti yaliyoandikwa leo hii kwenye kurasa za magazeti ya nyumbani. Kwa tutakuja kuangalia hapa nini ambacho kinaendelea moja kwa moja. Basi bila kupotezea wakati, twende tukaipologia nambari 1. Gia nambari ya kwanza kabisa leo hii tunaipull tukimzungumza Fiston Kalala Mayele na taarifa ambazo zinaendelea kutembea za chini chini. Nadai kwamba Fiston Kalala Mayele ule mpango wa kwenda South Africa au Uarabuni unaweza ukawa umekufa. Viongozi wa Yanga wameona uhitaji wake ndani ya kikosi na inasemekana wamemuongezea mkataba wa miaka 2 tayari na amesha saini. Fiston Kalala Mayele. Mpo. Fiston Kalala Mayele kafanyaje?
Anakaribia kusinya.
Anakaribia kusinya.
Anakaribia kusinya. Ni ofa ambayo imepelekwa
Anakaribia kusinya bado hajasinya.
Kwanza si alafu
kwa Tulia ndugu yangu, ni ofa ambayo imepelekwa kutoka kambi ya Yanga, imepelekwa kwa Fiston pamoja na wakala wake. Ni ofa ambayo inafanyiwa tathmini na ni muda ambao Fiston Kalala Mayele aliomba kwamba hii mambo atadiscuss baada ya yeye kumaliza issue za timu ya taifa, na amerejea sasa, yupo nchini na ndio kitu ambacho kinazunguka. Na katika ofa hiyo inasemekana maslahi pia yameongezwa kwa kiasi fulani kutoka ule mkataba wa awali, na maslahi yamepanda, atakuwa anapokea milioni 28.6.
Yameongezeka. Okay.
Hiyo ni moja tu ile ya kuendelea kumtamanisha Fiston Mayele kuhakikisha anabaki kwa mwezi.
Kwa mwezi hiyo.
Kwani kauli yake ya kuisikia?
Mimi nilisikia jana tuliongea hapa, anakuja kutafuta fedha, sio hela, fedha.
Kauli yake ya kusikia alisema mimi napenda hela. Hela. Na mimi napenda hela. Yeye anasema anakuja kutafuta fedha, anapenda hela ila amekuja kutafuta fedha.
Anapenda hela afu anakuja kutafuta fedha.
Kwa hiyo unaweza ukaona nayo Yanga wamedondosha mtego wao huu ambao kwa watu wa karibu wanasema inawezekana Fiston Kalala Mayele akakubali kandarasi hiyo ya kuendelea kusalia Young Africans.
Is it a good move kwa Mayele? Beneficial.
Yep, ukiangalia kama mkataba wako una maslahi mapya na maslahi yameongezwa big time, definitely itakuwa ni good move kwa sababu umeonyesha unachoweza kufanya, viongozi wameona thamani yako, waka upgrade thamani yako. Kwa Mayele it's win-win situation. Abaki Yanga, aondoke, kwa sababu amewadrive viongozi wa Yanga kufika pale ambapo yeye alikuwa anapataka. Milioni 28 per month sio pesa ndogo, lakini itategemea ofa kubwa inayotoka nje. Mfano hii inaweza ni kwa sisi wengine ambao tuna knowledge kidogo ya masuala ya negotiations kwenye big deals, unakipa thamani kitu ambacho unataka kwenda kukiweka sokoni. Mfano kuna tetesi unasikia labda mtu anataka kununua eneo lako, wewe cha kufanya unaipandisha thamani nyumba yako. Ukishaipandisha thamani nyumba yako, ina maana mkikaa tena chini kwenye kunegotiate, yes, kwenye kunegotiate lazima uta up price kwa sababu umeipa thamani zaidi.
Kwamba unaiboresha.
Kwa kile ambacho Yanga wamekifanya kwa Mayele ni kumpa thamani Mayele kwenye kunegotiate big deals zitakazotoka nje ya klabu ya Yanga, kwa sababu kwanza wameextend mkataba kwa miaka 2, lakini pia wameongeza mshahara wa Mayele mpaka milioni 28, na mshahara unaanza kutumikia pale tu unaposaini, mshahara wako unaanza kusoma hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna timu itakuja baada ya Mayele kusaini na Yanga, it means mshahara wa Mayele uta exceed milioni 28 per month. Hicho ni kitu ambacho win-win situation kwa Mayele. It's either baki Yanga, mkwanja umeongezeka, akienda nje mkwanja utaongezeka zaidi. Lakini Yanga pia wao wamejiweka katika win-win situation pia, kwa sababu watakuwa wamejihakikishia kubaki na Mayele kwa miaka 2 ijayo, lakini pia wamepandisha thamani ya Mayele endapo mtu atakuja. Mwanzoni tuliambiwa kuna bilioni 2.8 kilichokuwa kinasemekana kutoka Uarabuni. Sasa just imagine ameongeza mkataba wa miaka 2, ina maana kwenye kunegotiate sasa Yanga wanaweza kachukua hata bilioni 3 point something kwa sababu tu wame exceed mkataba wa Mayele. Kwa hiyo it's a good move.
Ayubu, hivi mfano wa Kisinya huu mkataba kwamba kuna klabu tena inaweza kaingia dirisha hili kutaka kumchukua Mayele.
Utajuaje kama
Of course kama kuna timu,
Yaani akisha saini huu mkataba wa miaka 2 kuna timu bado inaweza ikaleta ofa mezani.
of course kama kuna timu inamhitaji, kama timu inamhitaji kweli watakuja.
sasa hapo ni kumvunjia mkataba.
Mkataba si unanunuliwa bro, mtu atatoa fedha atamnunua mchezaji. Ndio maana kuna meza ya majadiliano, mna negotiate kwamba bwana, mchezaji wangu ana mkataba miaka 2, haijalishi amesaini lini, si ndio ana miaka 3, atakuwa na miaka 3.
Na ikumbuke kuna mkataba wa mwaka mmoja ambao ulikuwa umesalia, na maana jumla sasa hivi kama atasaini huu mkataba atakuwa na miaka 3.
Kwa hiyo na maana ni swala la kukaa chini na kuongea. Na Yanga sio wajinga, walijua kabisa Mayele ana mkataba mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja akimaliza bila kumuongeza mkataba atakuwa yupo huru.
Lakini how do you know kama Mayele atakuwa kwenye kiwango kile kile ambacho anaendelea kuperform sasa hivi?
Ndio maana tunasema ni gambo. It's either wamuuze sasa mara baada ya kumuongezea mkataba, kwa sababu hata Ulaya tumeona kuna baadhi ya timu wanafanya huo ujanja. Mfano Aston Villa walipoona Jack Grealish amekuwa hot property, walichokifanya wakakaa naye chini, wakamuongeza mkataba miaka 5, wakapandisha mshahara wake, wakamuuza Manchester City. Kwa walimpandishia thamani. Kwa hata mshahara ambao analipwa sasa hivi Jack Grealish pale Manchester City ni tofauti, ni zaidi ya mara 100 ya ule ambao alikuwa analipwa Aston Villa. Kwa timu huwa zina namna ya kuweza kupata fedha nyingi zaidi kutokana na mchezaji ambao anamiliki. Kwa never know, anaweza msimu ujao asiperform the way alivyoperform kama misimu hii miwili, ama anaweza akaperform zaidi, kwa sababu Mayele kwa sasa ndio yuko kwenye peak.
Yeah.
Lakini pia ukiongelea kiwango cha Fiston Kalala Mayele, Tangia amekuja Young Africans ni kama kina accelerate. Ukianzia msimu aliotoka Kongo, idadi ya magoli ambayo alikuwa amefunga, alifunga magoli 12 kama sitakosea. Msimu ule alifunga magoli 16, lakini pia msimu huu amefunga magoli 17. Lakini pia ukiangalia hata ratio ya age yake miaka 27 naenda 28 ni 28 naenda 29, ni muda ambao mchezaji anakuwa kwenye peak.
Ni 28 sasa hivi.
Lakini pia hata ukimsikiliza Mwalimu Nabi anakuambia katika wachezaji ambao hawana pride na wanaweka 110 kwenye baji ya jezi ya Young Africans alikuwa ni Fiston Kalala Mayele, pamoja na kuimbwa, pamoja na kupendwa na mashabiki, lakini ni mtu wa kwanza mazoezini, yani anatoa 110 hata kama hatakuwa katika kiwango hichi, bali bado unakuwa na mchezaji ambaye una uhakika pale ambapo utampa nafasi basi atahakikisha jasho na damu inabaki kwenye jezi yako.
Discipline ilikuwepo.
Kwa nafikiri Yanga watakuwa sehemu nzuri kama watahakikisha dili hili imekamilika.
Na ni nzuri pia kwa upande wao kwa sababu ukiangalia kocha ameondoka Nabi ambaye alifanikiwa kuipandisha timu mpaka hapa ilipofika. Ukiondoka tu, ukiondoa tena na top scorer timu yako kwa mkupuo, ilikuwa ni mbaya kwa Yanga.
Yeah,
Kwa hiyo tunaweza tukaikawa ni nzuri kwa upande wa kikosi cha Yanga kuendelea kusalia naye.
of course kwenye football kitu cha kwanza ni kama una uwezo wa kubakisha wachezaji wako bora, wabakishe. Ila tafuta namna ya kurefresh kikosi. Yaani kuna sura mpya inabidi ziingie. Kuna wale wachezaji tunawaita fringe players, wale inabidi waondoe. Wale ambao ni wachezaji wapo wanaziba nafasi na mishahara ya wachezaji wengine ambao wanaweza kuja ku upgrade kikosi.
Kwa waliopewa thank you walikuwa wanaziba nafasi.
Imagine, of course, kwa sababu kinachomata kwenye team sio
Ona Raymond alivyokuitikia lakini.
yani sio quantity. Kwenye team kinachomata sio quantity, ni quality. Kwa unaweza kuwa na wachezaji 28 alafu 15 tu ndo akawa na ile quality ya kucheza kwenye team. Hawa 13 fringe players. Sasa kwa nini usiongeze watano ukawatoa wale 10 ambao wamebaki, sio 12, 13 ambao ni fringe players, ukaongeza watano au sita ambao wana quality ya kuipeleka team mbele zaidi? Kwa it's a good move kwa
Ayubu, kwa mfano Fiston akakataa ofa ya Young Africans. Kwa wewe unavyoiona Young Africans, yani wanaweza kupata striker wa aina hiyo sasa hivi kwa muda walionao kwa sasa, striker akaba Mayele.
No, no, ni ngumu kwa sababu kupata strikers ni gambo, kwa sababu sasa hivi sio tu Afrika, dunia nzima tunapitia kipindi kigumu cha ukame wa washambuliaji wa kati asilia, na ndio maana ukitaka kugundua hivyo, makocha wamekuja na mpango tofauti tofauti wa kuhakikisha wanaweza kuwa na mchango wa magoli kutoka sehemu nyingine bila kuwa na mshambuliaji wa kati. Ndio sasa hivi unasikia kuna false number 9, unasikia kuna outside forwards. Hawa ma outside forwards huko nyuma miaka 20 iliyopita ulikuwa uwasikii, kulikuwa na mawingers. Kwa sababu gani? Kulikuwa na ma central strikers ambao walikuwa wanafanya kazi yao ipasavyo. Fast forward, wale washambuliaji wa kati ambao ni deadly, ukiwapa nafasi wanakufunga, wamebaki wachache. Kwa hiyo cha msingi sasa, ndio maana unakuta makocha wanakuja wanatafuta mawinga ambao wana uwezo wa kutengeneza magoli na kufunga sana, ili kuweza kucompensate kile ambacho mshambuliaji wa kati asilia angeweza kukupa. Kwa hiyo haiko guaranteed kama Mayele ataondoka Yanga, Yanga watapata mshambuliaji mwingine kama Mayele. Kwa hiyo ndio maana anasema ni mawili, it's either pesa ama Mayele, kwa sababu haiko guaranteed kama wataweza kupata mshambuliaji mwingine atakuja ata click big time the way Mayele alivyo click kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah.
Kwa ufupi, ina maana hili dili inabidi Yanga likamilishe, wahakikishe amesalia. Kwa ufupi wa maneno yako, nikifupisha kwa ufupi, Ayubu anasema wafanye juu chini Mayele asalie Young Africans.
Yaani wafanye juu chini, Mayele asalie kwenye kikosi cha Yanga. Yeah, ndivyo ambavyo inatakiwa hivyo. Sawa, basi tuangalie pia iliandikwa kwenye kurasa za magazeti. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Okay.
Mbona kushtua tena? Au ndo ameshuka yule kiungo ambaye umeme unakatika?
Kuna kitu kime bwana, ngoja niwasomee kitu nilichosoma hapa. Nimesoma chama thank you.
Wataka kupigwa.
Nimesoma chama thank you FC. Sasa nikashtuka, ndio maana nikasema, Alafu nikasoma tena kumbe ameandika chama la thank you FC.
Hawawezi. Hawawezi. We, si ulisikia yule jamaa wakati anakuja alimwambia sijui aidha mmoja ingia kwenye
Ni chama la thank you FC.
Kwa Simba sasa hivi wamebadili ni chama ambalo labda nimeelewa vizuri sasa hivi, nimepata picha kwamba imetengenezwa kikosi cha wachezaji ambao wamepewa thank you kwenye timu zao, si ndio?
mfumo au naingia kwenye
Ndio limekuja chama la Thank you FC. Oya, ili inabidi
Lakini hii wamechukua na nani? Wamechukua mchanganyiko.
Vilabu tofauti tofauti, ila
Yes, vilabu tofauti tofauti.
Si ndio maana nasemaje, yani wale wachezaji waliopewa
Alafu ikatengenezwa kikosi, yani kimetengenezwa kikosi kabisa.
jina la timu ndo chama.
thank you kutoka kwenye timu zote Tanzania limetengenezwa chama lao.
Ehe.
Thank you FC, thank you Football
Ehe.
Thank you FC.
Club.
Exactly.
Na ukiangalia mbona kama lina majina makubwa.
Langoni pale yuko Beno Kakolanya yuko langoni pale, alafu yupo ni Mubona, yupo Nyoni, yupo Watara, yupo Kangwa.
Edward. Nyoni tayari na upande wa kule.
Da. Mwanangu.
Nyoni kashatambulishwa yeye.
Yaani ukuta unawahenga tu.
Haya, alafu kuna Muguna, kuna Okwa, kuna Ambundo, kuna Morrison, kuna Kola na Kisinda.
Kenneth. Magic. Dix.
Hiyo una
Mbona kama mbona inamaliza top 4
Hii ni
4-3-3 hiyo.
kabisa? Mbona kama top 4 kabisa
4-3-3.
4-3-3 afu chama hili, ili chama ukiliangalia likipata kocha mzuri, ili chama hata top 2
inamaliza?
Kwamba lina
linamaliza. Linatoboa chama.
Kocha sio nasema.
Chama linatoboa hilo.
chama la thank you.
Chama la thank you.
Ule upande umesikia?
Bruce Kangwa mzee wa kutiririka na kumwaga maji. Upande Tuisila mzee wa kutoka mbio, afu Bernard Morrison mzee mandevu yumo ndani.
Alafu juu yake Tuisila. Alafu
Eti mzee wa kutoka mbio.
kuna makocha wawili ambao inasemekana hatima zao hazijakaa sawa sawa.
Thank you na. Thank you.
Yule wa nani Singida, lakini pia aliyekuwa msaidizi wa Nabi naye kama mambo bado hayajakaa sawa.
Kocha. Kazi. Kwa hiyo tunaongeza huko.
Tukimuongeza naye mmoja wao, mpe yoyote yote, mpe
Au tunamweka na Minziro. Minziro si
Wote wawili.
yoyote. Au Minziro sikaenda Tabora, kaenda Kitayosi ambayo imekuwa
ameondoka Geita. Tunamweka na Minziro kashaenda Tabora.
Bwana, nasemaje?
Tabora.
Wote wawili.
Waje wawili, yeye na msaidizi wake.
Yaani hapo juu Hans van Ploeg alafu msaidizi wake Kazi.
Van der Ploeg, msaidizi wake
Kazi.
Linapigwa pira bolingo na ngai hapo.
Inachukua ubingwa hiyo.
Wewe utoboi. Utoboi.
Tio anachukua ndoo, sijui anasemaje.
Da.
Hata FA tushinda kubeba kwenda wawili chama hili. Watakuwa wameturoga wewe.
Sawa, lakini usajili mpya Simba yageukia makipa. Mkude Kakolanya nao wapewa bye bye.
Hawajapewa thank you ila wamepewa bye bye.
Hii mlimsema tu umetumia kwenye gazeti, ila kwa pale umepewa. Jana ilikuwa ni siku mbaya kwa wakongwe. Jana ilikuwa ni siku mbaya kwa wakongwe.
Jana.
Hakuna kijiji kinachokosa wazee, lakini sometimes inategemea mzee wa aina gani.
Lakini jana mzee gani kama ndugu yangu akizeeka hapa naye utamwita mzee kweli?
Umetumwa?
Hamna, yani ni kweli tu kwamba ni kama walichofanyiwa wenzako kwamba kijiji kinahitajika wazee, lakini kuna project ambayo inakuja, ni project mpya katika ndani ya Simba.
Umetumwa? Umetumwa? Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mzee.
Wazee kuna
Wewe yani hata ukiwa mzee watu hawataki kuja kuchukua ushauri kwako ndugu yangu.
haya bwana. Lakini pia Morrison nje. Hii ni taarifa iliyoandikwa hapa. Lilepo Maxi mambo freshi.
Makabi.
Kwa hiyo Lilepo anakuja kula winga moja ya kushoto.
Helmi naye amtosa Nabi huko.
Eh? Na
Helmi naye amtosa Nabi huko.
Nabi naye yashaanza kumkuta huko kabla hata hajafika.
Jamani.
tafanyaje sasa?
Au ndo dua la
Lakini wamesema Yanga mpaka sasa inaendelea kusaka kocha mkuu ambaye majina aliyobaki mezani ni mawili.
ya, na kocha wa ASEC anatajwa sana.
Kocha wa Asaka
Ya, anatajwa sana.
Basi Mimosas.
Inawezekana na mkataba wake unaisha tarehe 30 mwezi huu.
Mwezi huu.
Kwa hiyo inawezekana kuna asilimia fulani Yanga wanajipa kwamba inawezekana wakamtambulisha kuwa kocha wao mkuu, lakini bado kuna mchakato unaendelea kutafuta makocha wengine
Okay. Okay. Tusubiri tutaona itakavyokuwa. Siku zimesalia chache sana.
mpaka tarehe 30. Leo tarehe 23, bado siku 7.
Bado siku 7 tu. Alafu si uchaguzi kesho?
Siku saba si ndo anamaliza.
Sio uchaguzi kesho, ni kuna
Kesho mkutano na ndio
Kesho mkutano.
mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Yanga.
kesho inawezekana kuna kesho ndo wanasema kesho inawezekana kuna chuma kikaletwa pale.
Unajua mimi nasubiri kitu kimoja.
Alafu hivi kuna wameshampata kuvaa jezi namba 6.
Washampata eh?
Jezi namba 6 ishapata mtu.
Ile jezi iliyoachwa, ile jezi iliyoachwa na Hamijoti.
Mimi nakupa hiyo. Ukitoka hapo ukaangalia ile jezi ile namba 6 ile beauty beauty.
Jezi ya last born.
Anayevaa sasa.
Mzee wa kubonyeza.
Oya.
Hivi tuliahidiwa kwamba umeme utakatika nchi nzima.
We jana bwana mimi nimekaa kaa hapa jioni.
Bado hajafika.
Nilikuwa nimekaa hapa ofisini jioni fulani, umeme ukazima nzui, kusema mtume
Umeme utakatika nchi nzima. Ukasema tayari kashashuka.
Au Mido katua nini?
kashuka nini?
Mido bani.
Katua kwa kukata umeme nchi nzima.
Mimi nakwambia yao majina ndio yanakujaga kuwatafuna. Hizi laana wanazoachia wachezaji.
Alafu Yanga walikuwa na mmoja walisema mkata umeme.
Mkata umeme Simba Brazil Fraga ndo alikuwa anaitwa mkata umeme.
Acha. Yanga walishakuwa naye.
Yanga walituambia ipi? Walituambia mdogo wa Adebayo.
Acha, Yanga walikuwa na mkata umeme Zulu. Mkata umeme. Yule watu wanakuambia yule atakuwa Dawasco. Alikuja kukata maji.
Basi wakata umeme walikuwa wengi.
Walikuja kukata maji. Haya majina yanatafuna sana wachezaji.
Haya. Gazeti la Champion limeandika kisa Mayele. Kisa Mayele. Yanga yawafanya kitu mbaya Waarabu.
Waarabu hawajaamua lao.
Wewe umeona anachomfanyia, lakini wewe
Waarabu hawajamua.
unajua kuna tuzo amemwandalia.
Sasa ngoja nimalize hapa.
Tuzo ya heshima.
Yaani ile
Wameweka kikao kizito, bosi atema cheche, wampa tuzo ya heshima. Yaani yule kaanza kuwekwa kikao kwanza,
tulia, tulia mdogo wangu.
tukae kwanza hapa.
Zungumza.
Na vikao hivyo haviwagi plain.
Afu
Yaani kwenye kikao kama hiko afu kuna kabahasha pale, kama unaambiwa unataka kwenda kulala hoteli gani?
Mnyunyize.
Hebu nenda wiki nzima kwanza hotelini ukalale kwanza, afu ukifungua kabahasha unakutana na wekundu wengi.
Kafikirie.
Sio kiduchu, wengi. Sasa wewe unafikiri kwani usibaki?
hivi hapo hivi utakutana na wekundu kweli hapo?
Wekundu.
Ili bahasha unajua haitakiwi siku hizi, haitakiwi iwe nene sana. Kwa hiyo
Kiduchu.
Kidogo tu.
unachofanya unatafuta zile zenye rangi kama ya kijivu fulani hivi, zina nyeupe na kijivu. Ushazifahamu? Ndio unazipanga.
Azijui ndugu yangu, anaitikia.
Unazipanga mle. Kwa hiyo bahasha inakuwa ina thamani kubwa lakini sio nene sana.
Zile zinakuwa 100 100, yani zilizoandikwa 100 100 zile kwa sababu zinakuwa ziko chache.
Ndio zinapangwa mule.
Ila zinakuwa nyingi in quality.
Yaani ukienda kuzi
Ehe.
Quantity yake
exchange,
Quantity yake kadogo.
ni chache, ila quality iko hivi.
ukienda kuzichange sasa ndio balaa linakuwa kubwa. Kwa yaani akifungua hivi anazikuta zile zimejaa mle, alafu anaambiwa kijana bado unataka kwenda Uarabuni.
Na hicho anachofanya Young Africans ni kumbembeleza mtoto. Ni kama Mayele, okay, chukua tuzo ya heshima kwanza, kukuonesha kwamba sisi tunakuheshimu na tunakuheshimisha, of which hichi kitu ukienda Uarabuni huwezi ukapewa tuzo hiyo wewe.
Ukipati nani?
Alafu wanakaa chini wanaanza kukupa mifano.
Okay, baada ya kukupa sisi hiyo tuzo ya heshima, haya milioni 28 hii hapa.
Alafu wanaanza kukupa mifano. Louis Miquissone yuko wapi?
Chama mwenyewe yuko wapi?
Chama yuko wapi?
Si alienda akarudi
Tuisila yuko wapi?
Sijui nini, sijui nini na nini, milioni 500 kwa ajili ya miaka miwili.
Hebu tulia kwanza.
Anashangaa tu.
Hebu tulia Mayele. Ukienda Uarabuni unaenda kupotea. Sasa ubaki hapa kwenye chama la wana, upige mwingi hapa, uendelee kututosea hawa majirani.
Uonge kwa Mayele milioni 500 na mkataba milioni 28 kwa mwezi.
Alafu of course kwa mimi kwa sababu
Na una age ya miaka 28, usisahau. Hoja yako ni miaka 28.
na tuzo umepewa.
Na tuzo umepewa. Kuna option ya kwenda South Africa, kuna option ya kwenda Uarabuni.
bado mimi kama ningekuwa mimi ningekaa chini,
Kwani hapo umesimama shehe?
ningekaa chini, yani kwenye situation kama hiyo ningekaa kwanza chini, ningekaa na mikataba yote mitatu labda ambayo imetoka sehemu tatu tofauti. Ningeanza wa Yanga, ninge analyze ofa yao na maisha kwa ujumla,
Ndio hiyo milioni 500, wamempa milioni 500, 500.
Yaani hapo ushapewa.
Alafu naangalia
Yaani ushaekewa milioni 500, ushaekewa milioni 28
500 na mkataba wa milioni 28.
nakuja upande wa pili, naangalia upande wa pili wameofa kiasi gani kwenye mkataba, mshahara kiasi gani.
na tuzo pembeni.
Naenda ofa ya tatu. Kama nahisi ofa hii wamenipa milioni 500 plus mshahara wa milioni 28 miaka miwili, nita take risk ya kubaki na kuchukua hii milioni 500 na mshahara milioni 28.
Kwa hiyo unacheza kama Mayele tu.
Kwa sababu kwanza niko kwenye eneo ambalo mimi nitakuwa comfortable kwa sababu lazima uteteme, kwa sababu Watanzania wengi wana mchezo wa kupenda mchezaji ambaye anaitesa timu ambayo ni pinzani.
Kwa msimu ujao utakuwa, msimu ujao utatetema. Kwa ufupi, msimu ujao utatetema.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa umekaa tu una ili wakijua tu simu yako, namba yako ya simu, unashangaa pesa imeingia, hujui imetoka wapi.
Okay. Haya.
Pesa imeingia. Kwa hiyo unajikuta na mshahara wako ugusi.
Kumbe. Sawa bwana, hicho chuma kilichosaini Simba mtatafutana.
Chuma
Kwanza Simba alishusha
Hicho chuma kilichosaini
chenyewe unakijua chuma gani ndugu yangu?
Sawadogo.
Simba.
Huyu bwana mdogo huyu.
Sawa dogo jamani, sawa dogo kasaini vipi?
Sawadogo si usajili. Huyo ni Sawadogo, si kama usajili mpya.
Mimi Sawadogo amenikaa mimi. Mimi Sawadogo amenikaa.
Sawadogo ni kama usajili mpya tu.
Do.
Yaani kwa msimu ujao, kwa sababu hajatumika msimu huu, kacheza dakika 99 tu msimu huu mzima
Mimi Sawadogo
Yaani
uliopita.
kwani nilikuwa
ukitembelea kwenye zile thank you, zile thank you, tafuta comment zao. Yaani watu wanamsubiri. Alafu
Na ubaya ni kwamba hata wafanyeje msimu huu labda wamloge, aondoke.
yaani kwenye ile kipindi tunasoma utakuta matokeo yametoka hapo yamebandikwa kwenye ubao pale. Unaenda unaanza kutafuta jina la Sawadogo.
Wewe Ayubu wakati matokeo yanatokea ulikuwa unaanzia juu.
Unatafuta.
unaanzia juu
Utafuta.
Mimi
unatafuta nini?
Wewe
lazima nianzie juu. Mimi nilikuwa naanzia juu.
Unaanzia juu unatafuta nini?
Mimi nilikuwa naanzia juu. Yaani mimi nilikuwa naanzia juu.
Ayubu lazima kuanzia chini kwanza.
Hapana, mimi mwamba.
Unakuja unapanda juu.
Unatafuta
Rei mimi mwamba. Mimi nilikuwa naanzia juu.
Kama unaanzia chini kupanda juu.
Sasa ndio tunaenda kumtafuta Sawadogo pale.
Hiyo.
Unaanzia chini.
Sawadogo hayumo, hayumo. Mpaka kwenye top 10 hayumo. Tunakuja top 20 hayumo. Mpaka bwana kapona bwana. Utasikia tu kapona bwana.
Chuma chenyewe ni
Yaani sawa dogo wanaongezwa mikataba hayumo, wanaofukuzwa
wanaofukuzwa yupo.
Wanafukuzwa watu.
hayumo,
Ila wanaotafutiwa fitness coach yupo. Yaani akajichagulia kaploti kake.
wanaopangwa kucheza hayumo.
Mimi sio siri. Sawa dogo akibaki Simba mimi naenda ndugu yangu nimeenda kwa babu gani?
Na hiyo na inasemekana Justa kwamba Yaya Mbegu bana,
I say. Haya bwana. Tayari.
wekundu wa Msimbazi za chini hizo nakupa Yaya Mbegu, fullback ya kushoto, fullback ya kabumbu.
Ya mbele.
Anaenda kumrithi nani sasa?
Sasa anaenda kutoa changamoto
Si anaenda kutoa changamoto?
Anaenda kutoka
kwa
Si nyinyi
nani?
Zimbwe,
mmeshindwa, nyinyi wengine mmeshindwa, kina Galieli mmeshindwa, tunamleta huyu mwamba kutoa changamoto.
wana wakina baba ubaya wameshindwa
Pale alikujaga Asante Kwasi.
Sijui kwa nini tulivyoongelea safu ya ulinzi ya Simba ghafla nimekumbuka ile clip ya kutetema.
Kutetema
Ile ya timu ya taifa ya Kongo.
ya Kongo.
I see.
Kumbe hadi jamaa huwa anatetema au kumuona Enonga Baka.
Kazi sana.
na anatetema.
Hey, nimeshangaa kabisa.
Kwa Inonga mnafiki.
Tuendelee gazeti la Champion.
Inonga mnafiki.
Wafaisali wewe ndo Wafaisali.
Tumalize na Champion. Champion limeandika thank you za Simba za pamba moto, pichani hapo akiwekwa Erasto Nyoni pamoja na Beno Kakolanya. Lakini Yanga yalitia pini beki la kazi. United yaingia anga za Arsenal, mshahara wa Kai Arsenal ni balaa. Hilo ni gazeti la Champion likiandika hivi kwenye ukurasa wa
Au beki la kazi Baka.
Ah, baba.
kwanza.
Baka si aliongeza mkataba tu.
Si ndio beki la kazi.
Sawa, sisi hivi ndo tunamaliza gia ya kwanza, lakini nikukumbushe tu tuko sambamba kabisa na Royal Sports ya kwao pia Mbete, ambao wanakuambia kila wiki huko sisi tunatoa pikipiki, lakini simu kwa ujumla tunatoa 4 kila wiki. Yaani kila wiki kuanzia Januari mpaka leo hii tunazungumza, kila wiki simu 4 zinatoka na bodaboda moja kila wiki inatoka. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubeti, unaendelea kubashiri vya kutosha sana, unatengeneza mkeka wako wa kutosha sana kupitia PMBet, na baada ya hapo sasa ule mkeka wako kitiki, unaangalia kile kiasi ambacho umekipata kwenye ule mkeka wako, alafu unazidisha mara idadi ya mechi ambazo umezibashiri, kisha unagawanya kwa 1000. Ukishagawanya kwa 1000, hizo points zinazosalia ndizo ambazo zinakufanya uangalie kwenye leaderboard. Mimi ndo nimekusanya alama nyingi au nimekusanya alama hizi zinanifanya niwe mtu wa ngapi. Ukiona uko mtu wa kwanza, basi ujue bodaboda wiki hii ni ya kwako. Lakini kuanzia mtu wa pili mpaka wa tano tunawapa simu, na kuanzia mtu wa sita mpaka wa 10 huko tunawapa kiasi cha shilingi 100,000 na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Yaani pamoja na kuondoka pesa ya mkeka wako, lakini bado unaendelea kuondoka na pesa nyingine tena, unaendelea kuondoka na bodaboda, unaendelea kuondoka na simu kupitia Royal Sports. Kujiunga ni website www.pmbet.co.tz. Alafu sisi kwa sasa basi tunahamia kwenye gia nambari 2. Gia yetu ya pili leo hii tunaangalia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti, ukurasa wa nyuma. Tunaangalia zile taarifa za barani Ulaya kwenye kurasa za magazeti, kurasa za nyuma, nini ambacho kimeandikwa leo hii? Gazeti la Champion limekuja na ile taarifa ambayo tulisoma kwenye ukurasa wa kwanza. Imekwambia mshahara wa Kai Arsenal ni balaa. Yaani kama Mayele analipwa milioni 28. Sasa sijui tunaiongeza mara ngapi hapa? Maana hii balaa
Sababu kama Rashford anachukua B1 kwa wiki.
yeah, kwa wiki.
Yaani kwa mkataba ambao anataka kupewa B1 kwa wiki. Kila ikifika Ijumaa basi B1.
Kwa hiyo inakuwa ni pound laki ngapi? Laki tatu na sitini na kwa wiki.
Laki tatu, laki tatu na sitini na tano.
Okay.
Wenzetu wanalipwa fedha nyie huko.
Na tukiangalia kikosi cha Arsenal kwenye eneo la kushambulia, Gabriel Jesus,
Nketiah,
Saka, Bukayo,
Nketiah, Martinelli, Trossard.
Martinelli, Trossard, yeah, Kai Havertz.
Kai, nafasi ipo.
Yeah, of course. Kai, kwa sababu kama Kai ataenda pale, ina maana hii inaweza pia ika Granit Xhaka sasa akaondoka kama Kai ataenda. Kwa sababu kuna namna ambayo Mikel Arteta alikuwa akitwist mbinu za kumfanya Granit Xhaka awe kama namba 10 wa pili pembeni ya Martin Odegaard.
Kwamba
Anakuwa na ugawa uwanja. Odegaard anakuwa namba 10 ya kutokea kulia kutengeneza ile overloading upande wa kulia. Kwa hiyo kunakuwa na Bukayo Saka, Gabriel Jesus na yeye Martin Odegaard anakuja, ama kutakuwa na Bukayo Saka, Martin Odegaard alafu na fullback kama atasogea. Kwa hiyo kunakuwa na pembe tatu pale. Makocha wengi watundu kimbinu wanahakikisha ile overloading ambayo ataitengeneza kuwa kuna option ya pembe tatu kila engo. Na upande wa kushoto pia ukienda utaangalia Gabriel Martinelli yuko, kama atasogea Gabriel Jesus, akisogea na Granit Xhaka, pembe tatu unaiona. Kwa hiyo zile pembe tatu zinakuwa zinatengeneza option kwa mchezaji mwenye mpira kuweza kupita. Kwa hiki ambacho kitaenda kuonekana sasa, labda atakuja atachange tena tactics. Ndio maana anamtaka Declan Rice, yani anamtaka Declan Rice midfield ambaye anaweza akafanya kazi zote chafu kwa pamoja, alafu juu akawa na attacking midfielders ama attacking minded midfielders ambao atakuwa na single or holding midfielder ama defensive midfielder ambaye atakuwa ni Declan Rice chini, alafu on top akawa na double eight ya Odegaard na Kai Havertz, alafu una Bukayo Saka, Gabriel Martinelli.
Kai Havertz na Kai. Unahisi Ayubu kwamba Declan Rice peke yake katika eneo la midfield la Arsenal anaweza akaielevate Arsenal kutoka top 2 mpaka boom kuwa champions next season?
Of course, kwa sababu
Na wakimtoa Granit Xhaka, of which ana attributes za ukabaji kidogo tofauti na Kai Havertz. Ukimuingiza Kai Havertz kwenye double eight, na maana kuwa umeongeza idadi ya wachezaji ambao sio wazuri kwenye eneo la kujizuia, ni wazuri katika final third ya timu pinzani.
unajua,
Declan Rice peke yake anaweza katosha kwenye eneo la midfield.
of course, kwa sababu yule ni attribute nyingine ya midfielder ambao alikuwepo Arsenal. Thomas Partey is not purely defensive. Ndio maana hata alipokuwa anacheza yani nakupa mfano ili uelewe vizuri.
Like, ndio maana nikakwambia.
Wakati yuko Atletico Madrid alikuwa anacheza na nani pembeni? Saul Niguez ama Koke. Alafu amekuja Arsenal anacheza na nani? Granit Xhaka. Of which Granit Xhaka pia sio pure holding ama defensive. Alikuwa anacheza namba 10.
Lakini ana attributes za kudefend Granit.
Ni namba 10 ambaye amekuwa converted. Umeshaelewa? Huyu Declan yeye ni pure defensive. Yaani yeye kazi yake ya kwanza ni kukaba tu before ku progress. Sasa unapomweka huyu ambaye ana attributes za kukaba tu, ina maana anaifanya timu iwe ngumu kwenye kukaba. On top of him ukiweka wachezaji wawili ambao technically wako vizuri zaidi, kwa hiyo yeye kazi yake itakuwa ni kuihold tu timu, kwamba mimi natengeneza defensive cover, alafu attacking wise kuna watu ambao watakuwa wanaenda kushambulia, of which kama utakuwa na Declan chini alafu kawa na Kai Havertz na Martin Odegaard, kwa sababu hao wote wana uwezo wa kufunga, wana uwezo wa kutengeneza. Kwa hiyo offensively Arsenal watakuwa na hatari zaidi, kwa sababu wana watu wawili wanatoka kwenye midfield wenye uwezo wa kutengeneza na kufunga, alafu Gabriel Jesus atakuwa anajivua, yani anakuja na yeye chini. Kwa hiyo kutakuwa na mpishano wa Odegaard, Xhaka na nani, I mean Kai Havertz pamoja na Gabriel Jesus, kwa sababu yeye pia Gabriel Jesus sio purely striker, central striker. Hapana, yule ni tunaweza tukamuita kama namba 9 and a half, yani namba 9 lakini namba 10, ama tunaweza tukamuita deep lying striker. Ni mshambuliaji ambaye anakuja anacheza ndani. Ndio maana mara nyingi movement zake umuoni kwenye box, it's either kulia, kushoto ama yuko deep, anaanzisha mashambulizi kwenda kufunga. Kwa hiyo unakuwa na wachezaji watatu ambao wanaisaidia kutengeneza na kufunga pia, alafu una mawinga wawili ambao pia wana speed pembeni.
Okay. Sawa. Gazeti la Champion likaandika pia Gundogan kimeeleweka Barcelona. Gundogan kimeeleweka Barcelona. Lakini rungu la mshukia Mourinho UEFA. Rungu la mshukia Mourinho UEFA.
Yeah.
Alafu naambiwa Lukaku anagombewa huko Italia.
Maskini ya Mungu. Rungu la Mourinho ni bani ya mechi 4.
Si, alianzisha utata ule kwenye fainali.
Alianzisha utata kwenye fainali, alimshushia maneno ya kejeli Anthony Taylor, na UEFA imeamua kuchukua action ya kumpiga faini ya paundi 43, lakini pia bani ya mechi 4 katika michuano ya Ulaya msimu ujao. Kwa alistahili kwa kile alichokifanya, kwa sababu Mourinho tunamjua ni yani ana temper ile na is so in love with the game, na kuna muda anakuwa anafanya vitu kutokana na love of the game na vitu vile havikuwa sahihi.
Tempo.
Kwa hiyo mimi nafikiri ilikuwa ni fair kwake kupata adhabu hiyo.
Sawa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika roho mbaya.
So Man City kweli.
Roho mbaya. Hapana, sio Man City. Euro milioni 90 ni ofa nono, mkwanja ambao Arsenal iko tayari kutoa ili kuipata saini ya Declan Rice, lakini klabu yake ya West Ham bado imeweka ngumu ikitaka pauni milioni 120. Sema Declan Rice amekuwa kama
Arsenal wameweka pound milioni 90.
Kuonyesha wako serious wanamtaka mchezaji. Wamba anakwambia "Ah, ah." Na hii ni roho mbaya kweli. Wanataka tu wavunje rekodi kwa sababu so far mpaka sasa mchezaji wa Kiingereza mwenye thamani kubwa ni Jack Grealish ambaye £100 kutoka Aston Villa.
Jack. Nikajua hivi naye alimvua Maguire.
Aston Villa alimvua Maguire. Kwa hiyo wao wanataka tu kama karekodi fulani hivi wakatengeneza, kwa sababu sasa hivi Waingereza
Lakini
Lakini ubani, afu ubani kwamba kwenye hilo deal suitors wamekuwa wengi, 3 suitors 1 husband.
wanaona raha kutengeneza rekodi.
na hii, yani
Ukiangalia Manchester City nao wameingiza mkono, Man U nao wameingiza mkono.
kwa hili deal, yani kwa hili deal jamani, kwa hili deal ni Man City pekee ndo anaweza kuondoka na Declan.
Afike 120 spidi ya gari.
Man City
Afu yani the way kina Schick na Robert Soriano wanavyoenda kunegotiate kwa mchezaji, unaweza ukashangaa wakamchukua hata wasimchukua kwa hiyo hela.
Wakaondoka naye kwa 75, kwa 75.
Those guys wana akili ya kunegotiate,
Haaland ilikuwaje kwani? Haaland Man U kaenda kaambiwa 100. Kaenda zake Man City 65.
lakini Man City kwa 65, jinsi gani unaenda kunegotiate?
Lakini kwa sasa hivi demand ni kubwa sana kwa
Mimi
itakuita, mimi nina wasiwasi itakuwa
Declan,
ningekuwa Man United ningeenda kumchukua Marina Granovskaia,
Mimi nina wasiwasi Man City wanachokifanya ni kile ambacho kinazungumzwa kwamba tunakubaliana on paper tuandike kiasi hiki, alafu kwa sababu wanahofia wakitoa pesa nyingi ambayo ipo on paper itawabana, mwisho wa siku wao itawabana kuendelea kuingiza wachezaji wengine.
kwamba nyingine utaikuta chini ya mlango. Ni tuhuma,
au wanaweza hiyo pesa wasiilipe on spot, wakailipa mafungu mafungu,
mafungu mafungu.
Yeah.
Leo tutakupa paundi 5, mwezi ujao paundi 5. Hizo biashara West Ham wamesema hawazitaki, wanataka mtei wenyewe kamili, na ndio maana wameweka ngumu, na wanajua wasipomuuza Declan sasa hivi
Hawataki kabisa.
anaondoka bure.
anaondoka bure. Kwa hiyo
Amebakiza muda gani sasa hivi?
Mwaka mmoja tu,
na yaani ukiachana na kwamba ataondoka bure, lakini pia demand yake inawezekana isiwe ikawa hivyo msimu ujao.
Yeah, msimu ujao.
Huwezi jua msimu ujao itakuwaje.
na anaweza yeye mwenyewe akacheza chini ya kiwango makusudi.
Yeah.
Okay.
Nafikiri ni wakati sasa hiyo yeye kuondoka akatafuta changamoto
Bwana, nimesoma sehemu moja hapo wameandika mkataba wake kwa sasa unatarajiwa kumalizika mwaka 2024.
24.
Lakini West Ham inajeuri kwa sababu kuna kipengele cha kuurefusha kwa mwaka mwingine mmoja zaidi ikitaka.
Akikataa huo mwaka mmoja ni option, yaani mchezaji mpaka naye akubali, kwa sababu mkataba ni
Na hapo sasa.
Ni pande mbili
makubaliano ya pande mbili. Okay, mnataka kuniongeza, mimi nikasema sitaki. Inabidi yani ni kama haina tofauti sana na dili ya Kylian Mbappe ambaye naye kuna ulazima fulani wa kumuuza katika dirisha hili ili klabu ipate naye mchezaji apate timu anayotaka yeye kwenda kuichezea.
Okay. Basi sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii tukiwa sambamba kabisa gear ya pili tukiwa nao Royal Win, promotion ya Royal Win ya kwao pia mbati. Huku sasa ni kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino, ambapo huku magari yanatoka kila siku, lakini simu pia zinatoka kila siku. Ushindwe wewe tu kuondoka.
Shindo Ayubu Mkando.
Tiketi ni shilingi 500 kwenye spin moja unaofanya kwenye mchezo wowote wa kasino. Utakaponunua tiketi shilingi 500 tu, basi na kufanya kuingia kwenye draw ambayo itakufanya ushindanie Nissan Dualis, Toyota IST au simu janja ya mkononi. Ni hilo tu unalotakiwa kufanya. Kama mpaka leo unatembea kwa mguu na wakati PMBet wana Nissan Dualis za kutosha, na wakati huo huo wana IST za kumwaga.
wanautana mzee Kigogo
Unatumia kibonde ya mbwa mpaka leo, simu za kutosha, visimu vidogo
Kibonde mbwa ni nini?
Kibonde
mbwa.
I say bwana, sisi tumemaliza Sports Gear. Mimi nifuate Instagram kiandika M Just Julius, mfuate Ebu Mgando Instagram kiandika Mgando_JR, mfuate Raymond kwenye mitandao yote ya kijamii ukiandika asap_Raymond.
Mgando underscore
Bila kusahau PMTV tunapatikana ukiandika PMTV TZ, na bila kusahau
namba zako za simu.
tunasema namba zangu za simu za nini? DM iko wazi lakini. Sawa, Petro Mzigu tulikuwa naye hapa ndani, alafu sisi tutakutana Jumatatu na weekend njema.